Imekuwa siku ndefu kwa wanaharakati waliokamatwa jijini Mombasa hapo jana katika maandamano ya kulalamikia ukatili wa polisi. Hii ni baada yao kusubiri kwa zaidi ya saa 3 katika mahakama ya waliotarajia kusikizwa kwa kesi yao, huku wasijue kuwa faili zao hazikuwa zimewasilishwa wala hazikuwa popote kisiwani Mombasa. Mwanahabari wetu wa Mombasa Quinto Wafula na taarifa zaidi.
Wanaharakati wanne waliokamatwa hapo jana mchana mjini Mombasa wakiwa ni pamoja na Francis Auma wa shirika la Muhuri, Walid Sketi wa Haki Afrika, Batuli Swaleh wa One Clear Nation na Mugame Gichunge wa Social Justice Center walijiwasilisha mahakamani Mombasa mapema leo mbele ya hakimu mkazi Gladys Olimo wakiwa tayari kujibu mashtaka. Na baada ya kusubiri kwa zaidi ya saa 3, subira yao ilidinda kuvuta heri, na walipotaka kujua mbona kesi yao haitajwi, hapo ndipo wakajua kuwa faili zao hazikuwa popote mahakamani humo.
The Office of the Director of Public Prosecution had not received any documents pertaining to this case.
Ugunduzi huo mpya uliwajaza hamaki wanaharakati hao, huku wakiazimia kufika katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa walikoachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 5,000 kila mmoja, kujua haswa chanzo cha kuchelewesha huko.
There is already a violation of the law. And this is a matter we will take up with IPOA on the conduct of the police.
Na baada ya kufika katika kituo cha Central, walifahamisha kuwa faili zao zilikuwa zimepelekwa jijini Nairobi na kuwa dhamana yao ilikuwa imeongezwa hadi tarehe 2 mwezi wa 7 watakapotarajiwa kujiwasilisha tena mahakamani. Hata hivyo, wamelaani vikali hatua ya polisi kukosa kuwafahamisha mapema, wakimlaumu OCS wa kituo cha Central kwa kukosa kufanya maamuzi ambayo sheria imempea.
Sasa twashangaa OCS ambaye kwa sheria inampa yeye nguvu wa kuamua hizi kesi, mpaka sasa kuna watu fulani huku nje wameambia fanya hivi hivi na hivi, na twashangaa kwa nini?
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.